Pekee kwa jinsi vijana wanavyoingia katika eneo hili. Vijana, naomba tufurahi, maana tumeingia kabisa eneo hili kwa makini. Watu wana staili mbalimbali zinazoingia hapa. Mwalimu Paulo, naomba uwapange kwa namna pekee. Wamekwisha kuona. Simama uwapange vizuri, ili maana ni wengi kweli kweli, na sio tumebahatika kuzaa na Mungu ametubariki watoto. Waonyeshe kabisa wanasimamaje. Ngoja wapite kabisa kwenye chombo chetu pale, ili waweze kuonekana kwamba waliingia kwa staili gani. Naam, safi kabisa. Hao vijana waliotangulia ni vijana wa umri wa miaka 14 kwenda 13. Hao waliotangulia 14, 13, ndilo kundi la kwanza lililoingia. Safi kabisa. Kundi la pili linaloingia sasa ni kundi la umri wa miaka 10 kwenda 12. 10 kwenda 12. Hao ni kundi la pili. Pita hapa hivi, mnazungukia kule hivi ili muonekane kwenye nani yetu hapo. Safi kabisa. Vijana wetu wadogo, kambi lao lilikuwa ni kambi la pekee sana. Nikujuze tu kwamba kwa wewe ambaye hukubahatika kuingia katika kambi lile, tunakuja hapa kukupa tu mwili. Haleluya. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Ni kambi la watoto, vijana wetu wanaingia kwa tabasamu kubwa kabisa kwa siku ya leo. Ya hao mnaowaona walio na uniform yenyewe inameremeta, kwa lugha nyingine inaitwa gauni, na maua yake yanapendeza. Hao ni vijana wa miaka 14, 13, 7, wamechanganyikana pamoja kulingana na uniform yao. Asante, asante sana mtazamaji unatutazama katika maeneo haya. Nyuma kabisa kule namuona Mwalimu Rebeka, Madam Rebeka akiwa na bango nyuma yake. Mwalimu Rebeka alikuwa anashughulika na kundi maalum kabisa la miaka 6 kwenda 9. Karibu sana Mwalimu Rebeka pamoja na kundi lako, karibu sana. Karibu sana. Madam Naomi sijamuona. Naona yuko mbali kabisa. Vijana hawa wengi kweli kweli. Ni jumla ya vijana hawa kwa siku ya leo nilikuwa na vijana 903. Kwa niko na vijana wengi kweli kweli. 903. Asifiwe. Washiriki, Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naam, tulikuwa na salamu. Tunakwenda sasa programu maalum kabisa ya ufunguzi wa mkutano huu, kambi la watoto mwaka 2024. Karibuni sana. Tunakwenda kuimba wimbo namba 26, nyimbo za watoto. Karibu kiongozi.
Karibu. Karibu, karibu uombe.
Tuombe. Mtakatifu, mtakatifu Baba uliye mahali pa asili juu mbinguni, tazama Baba, watoto tuko mbele zako Baba, tumekuja kuimbia sifa zako, tunaomba tubariki na uweze kutuongoza. Tunaamini utatenda kupitia jina la Yesu Kristo, amina.
Basi wapendwa watu wa Mungu, habarini za jioni. Punga mkono kidogo kama mnanipata vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Nimkaribishe Madam Nao kwa ajili ya kuweka salamu ya kambi la watoto. Madam Naomi, karibu. Karibu. Salamu ya watoto ilikuwa inasemaje ili kwamba kambi hili liweze kuipata vizuri? Karibu sana.
Makambi ya watoto 2024 na sio. Makambi ya watoto 2024 na sio. Katika nyayo zake.
Quality. Inatoka quality.
Iko
Mbarikiwe. Ndio ilikuwa salamu yetu, ulikuwa moto wetu
wewe ni hapa Ukerewe?
Na?
wa mwaka 2024 kambi la
Wewe uko hapo Ukerewe?
Ah, ni Mwanza.
watoto. Karibuni.
Nimekuja Ngwae.
Oh, asante sana wapendwa watazamaji.
Wewe umekuja na kwaya.
Sasa tunawaletea taarifa fupi ya kile kilichofanyika.
Hivi pale ambapo wewe ikicheza cheza huwa unakuta ni shida ni nini?
Karibu sana uweze kusikia kilichotokea, kilichoendelea.
Ah, ikiwa inacheza cheza
Karibu sana.
picha yenyewe au?
Taarifa, soma taarifa na mkaribisha asogee kwangu hapa
Yaani unakuta hapa inakaa kama ina zoom inarudi hivi.
Ah, itakuwa shida kama unatumia simu ndo inakuwaga mara nyingi.
ili kwamba taarifa yetu iweze kusikika kwa uzuri kabisa kile kilichotokea kwa ufupi.
Unakuta unatumia kamera lakini inacheza.
Karibu sana.
Ah, itakuwa ni shida ya setting.
Washiriki, Bwana ni mwema na wakati wote.
Ni setting inakuwaga.
Tusikilize taarifa ya kambi la watoto Nansio kuanzia tarehe 29 mwezi wa 7 hadi tarehe 3 mwezi wa 8 2024. Shukrani. Tunapenda kutoa shukrani kwa Bwana kwa jinsi alivyotulinda tangu mwaka jana hadi kambi la mwaka huu. Jina lake litukuzwe. Kambi letu la watoto lilifunguliwa rasmi tarehe 29 mwezi wa 7 mwaka 2024. Neno la ufunguzi lilisema mishionari. Mtoto wetu ulisema moto wetu ulisema katika nyayo zake. Wimbo mkuu ulitoka katika kitabu cha watoto namba 26, vitabu vya watoto. Tulikuwa jumla ya watoto 50. Walimu katika kambi letu tulibarikiwa kuwa na walimu watano. Mwalimu wa kwanza anaitwa Naomi Kaare, mwalimu wa pili Mishaeli Kabisi, mwalimu wa tatu Paulo Yohana, mwalimu wa nne Rebeka Baraka, mwalimu wa tano Lucia Peter na mwalimu wa sita Dina Leuben. Masomo yaliyofundishwa: mafundisho makuu, unabii, afya, uwakili, mahubiri makuu, michezo ya Biblia, mgawanyiko wa madarasa. Kuanzia miaka 0 hadi miaka 3 ilisimamiwa na mwalimu Lucia Peter na Dina Leu. Miaka 4 hadi 6 lilisimamiwa na Madam Naomi Kaale. Miaka 7 hadi 9 lilisimamiwa na Madam Rebeka Baraka. Miaka 10 hadi 12 lilisimamiwa na Mwalimu Paulo Yohana. Miaka 13 hadi 14 Anko Michael Kabisi. Mahudhurio kwa wiki nzima, jumla ya watoto walikuwa 1218, wastani kila siku ni watoto 203. Na leo kufunga tumefunga tukiwa watoto 903. Changamoto: mahudhurio hayakuwa mahiri kwa watoto tuko kutohudhuria kwa wingi. Mafanikio: kambi la watoto limebatiza vijana wawili waliomkiri Yesu kama Bwana na Mwokozi wao. Bwana apewe sifa. Shukrani. Shukrani kwa wazazi kwa kutujali na kututhamini, kutupatia mahitaji katika kambi. Tunaomba muendelee kutujali, mbarikiwe. Mwisho wa taarifa. Bwana awabariki.
Basi baada ya taarifa hiyo sasa, bila kupoteza muda, kwa kuwa nimepewa muda mchache, nami napunguza sasa maneno, nianze programu maalum kabisa kwa vijana wetu. Wataeleza kwa ufupi sana kile walichojifunza. Mpendwa mtazamaji, washiriki wote mnaoniangalia, ni kwamba sasa nawaleta mbele yenu vijana wa umri wa miaka 13 hadi 14.
Waeleze kwa ufupi kile walichojifunza. Karibuni sana vijana, karibuni, karibuni sana. Sogea katika eneo hili hapa.
Katika darasa letu la miaka 13 hadi 14 tulijifunza somo la afya. Tuliweza kuona huu mwili tulio nao ni hekalu la Roho Mtakatifu. Soma Wakorintho wa kwanza 6 fungu la 19. Hivyo tunatakiwa kuutunza huu mwili ili uwe na afya njema. Lakini kuna mambo muhimu ya kufanya. 1, chakula bora. 2, kuuvalisha mwili. 3, kuulaza vizuri. Amina.
Katika somo letu la afya tulijifunza K5 muhimu. Soma Wafalme wa Kwanza 2 fungu la kwanza hadi la 7. Jenga akili yako kwa mambo matano ili upate nguvu za kujitegemea maishani. Namba 1, kujikubali. Jitambue wewe ni wa pekee. Jitambue wewe ni wa thamani. Jitambue wewe ni mzuri. Jitambue wewe una akili. Jitambue wewe una kitu.
K namba 2, kujitawala. A, unapojitawala unatawala hisia zako. B, unatawala mwili wako. C, unatawala akili yako. D, unakuwa na uwezo wa kujihudumia. E, unatunza mahusiano. Amina.
Katika darasa letu tulijifunza K 5 za msingi, nami nitazungumzia K namba 3 ambayo ina vipengele vinne. Kipengele cha kwanza, unapojithamini utajitambua kwamba wewe ni wa thamani mbele ya Mungu. Kipengele namba 2, jitambue kwamba wewe ni wa thamani mbele ya wazazi na jamii. Kipengele namba 3, jitambue kwamba wewe ni mpango wa Mungu kuwepo duniani. Na kipengele cha mwisho ambacho ni cha namba 4, jitambue kwamba wewe ni wa thamani mbele yako mwenyewe. Amina.
K namba 5. K namba 5 ambayo ilikuwa inasema kujipenda. A, tulijifunza mtu akijipenda anakuwa safi. B, ukijipenda utatambua kwamba wewe umeumbwa kwa jinsi ya ajabu tena ya kutisha. C, ukijipenda unakuwa na amani. D, ukijipenda unakuwa na furaha. E, ukijipenda unakuwa na utii.
Pia tulijifunza faida za kutunza mwili. 1, unakuwa na furaha. 2, unakuwa na amani. 3, unakuwa na akili njema. 4, unakuwa na afya njema. Unapotunza mwili wako unafanya maisha yako na familia yako yawe bora zaidi. Amina.
Katika darasa letu la miaka 13 hadi miaka 14 tulijifunza somo linalosema uwakili. Uwakili ni nini? Uwakili ni mtindo wa maisha ya mtu ambaye amemkubali Yesu kuwa Mwokozi na Bwana wa maisha yake na kutembea naye katika ushirika pamoja na Mungu. Pia tulijifunza sisi kama wakili waaminifu tunatakiwa tufanye nini? 1, tunatakiwa kuwahudumia wengine. 2, kumtukuza Mungu. Tatu, kujihudumia mwenyewe. Amina.
Wakili wa wakati. Tuliona katika kitabu cha Petro wa kwanza 1 fungu la 17. Hapa tulijifunza tuweze kutunza muda katika kila jambo. Panga bajeti ya.
Katika kambi letu la Nansio tulijifunza mada ya uwakili, lakini mimi nitazungumzia kitu kinachoitwa nyanja kuu 6 zinazotimiza malengo ya uwepo wetu duniani. Mimi nitazungumzia nyanja namba 1 inayosema uwakili wa mwili. Fungu elekezi lilitoka 3:16 hadi 17, nao inasema hawa hamjui ya kuwa miili yenu ni hekalu la Mungu na Roho wa Mungu anakaa ndani yenu. Hivyo mtu akiliharibu hekalu la Mungu, nami nitamharibu mtu huyo. Kwa hiyo kama maandiko tu yanatuambia kwamba miili yetu ni hekalu la Roho Mtakatifu, tunatakiwa kwanza tuangalie tunavaa nini, tunakula namna gani, tunatazama nini na tunasikia nini. Amina.
Pia tulijifunza imani. Imani ni neno la kiungu lenye nguvu na linalomtegemea Mungu.
Faida za imani. Imani inatupatia kujijali, kuwa msafi, kuwa mtu mwenye kumtukuza Mungu. Lakini pia inatusaidia kuwa mtu mwenye kujifunza mambo mengi ya Mungu. Asante.
Pia tulijifunza mambo matano ya imani katika maombi. Namba 1, imani inatuondolea hofu, woga na mashaka ndani yako. Isaya 54 fungu la 14. Namba 2, imani inakufanya umwamini Mungu. Waebrania 11 fungu la 8. Namba 3, imani inakupa kushinda. Mathayo 9 fungu la 22. Namba 4, imani inakupa kuwa mwenye haki. Habakuki 2 fungu la 8. Namba 5, imani inakupa ulinzi. Zaburi 35 fungu la 1.
Tulijifunza uwakili wa mvuto. Warumi 14 fungu la 21 linasema ni vyema kutokula nyama wala divai wala kutenda neno lolote ambalo ndugu yako ukwazwa. Hapa tulijifunza ya kuwa tunatakiwa tuweke mvuto katika kuvaa, kutembea na kadhalika. Asante.
Wapendwa, Bwana Yesu asifiwe. Bila kupoteza muda, nakuletea kundi lingine la miaka 10 hadi 12. Karibuni sana. Sogea katika
Katika kambi letu la watoto tulijifunza kutunza milango ya fahamu. Kuna milango ya fahamu mitano ambayo ni sikio, macho, pua, ulimi na ngozi. Macho husikia, macho huona, sikio husikia, ulimi unaonja na ngozi huhisi baridi au joto.
Pia tulijifunza faida za milango ya fahamu. Mimi naelezea faida tatu. Namba 1, kukuza uwezo wa kutambua hisia za mwili wako, kukuza uwezo wa kutawala hisia za maono yako, kukuza uwezo wa kumtambua Mungu na kukuza uwezo wa kutofautisha vichafu na visafi. Amina.
Namba 4, kukuza uwezo wa kujitambua. Namba 5, kukuza uwezo wa akili. Namba 6, kukuza uchaguzi. Namba 7, ubunifu wa kumudu maisha yako. Namba 8, viungo vya mwili kutokuumia. Amina.
Pia tulijifunza kanuni za afya. 1, kuridhika. 2, kufanya mazoezi. 3, kupumzika. 4, kula lishe bora. Amina.
Katika kambi letu tulijifunza kanuni za afya. Mama mjamzito hatakiwi kuangalia movie, maana anapokuwa anaangalia movie umo tumboni mwake unakuta na mtoto, kwa maana ule mtoto ule mwanga unakuta unamwathiri. Hata watoto kama sisi tulio shuleni hatutakiwi kuangalia movie kwa sababu zinatuathiri macho. Tunapokuwa tunaangalia ubaoni tunakuwa hatuoni vizuri.
Tunaenda kuangalia vyakula ambavyo Mungu aliruhusu tuvile. Mfano wa vyakula hivyo ni mimea itwayo mbegu, mfano mahindi, mawele, mboga za kondeni, mfano mchicha, majani ya kunde na kadhalika. Samaki wenye mapezi mfano sangala na sato.
Katika darasa letu tulijifunza madhara ya kula chipsi, tukaona kwamba madhara ya figo, pia tukaona hutengeneza sumu kwenye mwili kwa sababu watengenezaji hutumia kutengeneza kwa kutumia kuku wenyeji, kenge, mayai ya kenge na bata. Pia.
Uwakili wa mvuto. Tukiangalia katika Timotheo 2 mstari wa kwanza hadi wa 9. Kwanza kabisa uwakili wa mvuto ni nini? Uwakili wa mvuto ni kuvaa mavazi ya adabu na yanayomtukuza Mwenyezi Mungu.
Pia tulijifunza mambo yanayopoteza mbaraka. Namba 1 ni kiburi, namba 2 ni fitina, namba 3 ni manunguniko, namba 4 ni kutotunza familia. Amina.
Katika darasa langu nilijifunza uwakili wa muda au wakati. Unaweza kuangalia kile kitabu cha Waefeso 5 fungu la 15 hadi la 16. Kwanza tukomboe wakati kwa kuwa na hekima katika kizazi hiki cha mwisho.
Katika darasa letu tuliyojifunza, tumejifunza maana ya afya. Maana ya afya ni hali ya ulinganifu katika kiroho, kimwili na kiakili.
Bwana Yesu, ngoja nipunguze sauti kidogo. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Baada ya kundi hilo, mpendwa mtazamaji, vijana hao waliimba. Karibu sasa waimbe kidogo. Vijana hao waliimba. Baada ya kuimba, nitakuletea kundi dogo kabisa la vijana wadogo kabisa, na nitakuwa nimemaliza programu ya siku ya leo. Karibu sana uweze kusikia wimbo mzuri wa vijana walivyoimba.
Katika darasa letu tulijifunza mambo matano katika uwakili. Moja, wakati. Mbili, mali. Tatu, talanta. Nne, ukweli. Tano, mwili.
Bwana ni mwema washiriki wakati wote. Katika kambi la watoto tulijifunza somo linalosema mimi ni nuru ya dunia. Nuru hutupatia mwanga, ambaye nuru ni Yesu. Ila giza hutupatia giza, likiwa giza hautaona kitu chochote, ambayo giza ni la shetani. Katika ile fungu kuu Mathayo 5 fungu la 14 hadi la 15 linasema, ninyi ni nuru ya ulimwengu, mji hauwezi kustirika ukiwa juu ya mlima, wala watu hawawashi taa na kuiweka chini ya pishi, bali juu ya kiango, nayo yaangaza wote waliomo nyumbani. Kwa hiyo hapa tunaelezwa Yesu ni nuru ya ulimwengu. Katika miji zetu umeme ukizima tunaweza kukasirika, ila ukirudi tunaweza kushangilia, kwa sababu nuru imekuja mioyoni mwetu ambaye ni Yesu. Ameweka taa ili kutumulikia. Bila nuru hatuwezi kuona kitu chochote. Bila nuru hatuwezi kuona. Kwa mfano, sola ikiwa juu inayopata mwanga mwingi, kwa sababu jua liko juu linatupatia sehemu nyingi, ila likizama panakuwa giza, ila mwanga na wenyewe hutusaidia kuona. Wito wa leo unasema, tumejifunza somo lako linalohusu nuru, kwa sababu wewe ndio nuru, ukatusaidie hata siku tulipojifunza yakawe ngao njema katika maisha yetu. Ndilo ombi tunaomba kupitia kwa jina la Yesu Kristo, amen.
Ninakuaga kutoka katika uwanja huu kwa siku ya leo, kwa mwaka huu, makambi ya watoto mwaka 2024. Bwana Yesu asifiwe. Bwana awabariki sana. Naomba sasa Madam Naomi uniondoe katika eneo hili. Mwalimu Paulo, anza safari twende. Anza safari tuondoke. Yangu ndogo nitaiangaza. Taa yangu ndogo nitaiangaza, angaza, angaza, angaza. Mshike huyu mwalimu uondoke naye. Nitaiangaza na sitaificha, nitaiangaza na sitaificha, nitaiangaza, angaza, angaza, angaza. Zangu nitaiangaza kwa jirani zangu, nitaiangaza kwa jirani zangu, nitaiangaza, angaza, angaza, Bwana awabariki na Bwana awatie moyo hadi kambi lijalo. Bwana awabariki na watie moyo hadi kambi la mwaka 2025. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana kwa kutusikiliza.